Unacheza na timu kubwa, unacheza na unaiheshimu timu kubwa, timu kubwa nayo inakuheshimu. Battle inakuwa dakika 90, uwanja unaamua, Simba tunapata matokeo.
Ushindi huu ambao Simba ameupata dhidi ya Wydad Casablanca, mashabiki wa Simba mmeupokea vipi?
Ni ushindi kama ushindi, kwa sababu mpira una matokeo ya kama yalivyo, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Hata ushindi wa goli moja ni ushindi muhimu kwetu sisi. Tutajipanga kwa mechi ijayo kwa sababu tunatoka. Wydad ni timu wanakuwa wazuri sana wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu wanakuwa na mashabiki wanashangilia sana. Na wao lazima watacheza mpira wa kasi, lakini nafikiri kwa kocha, kwa benchi la ufundi la Simba wamegundua hilo kwamba tumepata ushindi mwembamba ambao kule tunatakiwa tukatafute matokeo ya aina yoyote, kuangalia Wydad jinsi wanavyocheza, watacheza kila wakati kwenye pichi yao ya nyumbani na watacheza kwa kushambulia sana, kutafuta magoli ili waweke nafasi nzuri. Kwa Simba kama Simba inabidi tucheze mpira wa tahadhari kubwa sana kwamba tusiruhusu magoli na sisi tupate kwa tutaki tuweze kupiga goli ambao litafanya wao sasa waweze kusafa kutafuta ushindi.
Unaiona Simba kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mtetezi, lakini pia kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza kombe la klabu bingwa?
Hiyo inawezekana kwa sababu tushamtoa Zamalek, afu namba zinafanana. Umeona tulimtoa Zamalek mwaka 2003. Hii sasa tunakwenda 2023. Kwa hiyo ni namba nzuri sana kwa Simba. Yaani naona naiona kabisa kwamba sasa baada ya miaka 20 tunavunja rekodi nyingine.
Miaka 20.
Na ilikuwa mwaka 2003, hii 2023. Simba tunaenda nusu finali.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye mchezo huu wa leo?
Nimeangalia wachezaji wangu walivyokuwa wanacheza, benchi la ufundi walivyojipanga, na mashabiki, tuko kwa nafasi yetu tumefanya kile kinachotakiwa. Jamaa walikuwa na washangiliaji wao, kipindi fulani wakataka kama kuteka uwanja, lakini Simba wakaisimama, wakafanya vitu vya ajabu kutoa moshi ule mpaka mpira ukasimama, lakini wote kwa wote Simba hakutoka mchezoni, kocha hakutoka mchezoni, na baada ya mpira kuendelea, Simba wameendelea mpira ule ule, unaona, wakitumia nafasi zile ambazo wanazipata, wameshindwa kuzipata, lakini tumeingia kwenye 18 vizuri, tumepata nafasi nyingi tumezikosa, lakini wote kwa wote ndio mpira kwamba huwezi kushiriki kila nafasi unaipata basi ile goli. Tulikuwa na ingekuwa na tebori, lakini wote kwa wote ushindi goli moja, mimi na kwangu mimi naona uko sawa.
Sasa safari ya kwenda Casablanca kwenye jiji ambalo wanakuambia ni jiji la miamba kwelikweli. Raja ilikuwa vile kama ilivyokuwa. Wydad mnaenda kwenye shughuli ile ile ama inaweza kuwa zaidi ya ile kwa sababu mmetoka kushinda huku. Kule kulikuwa na pressure kubwa sana kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba, timu yenu mmejiandaaje kuhakikisha pressure ya mashabiki kwao haiwadhuru nyie kuweza kusonga mbele?
Umeona matokeo yaliyotoka ya kwanza ya Simba na Raja yalikuwa tofauti na mechi hii imekuwa tofauti. Tushakwenda kwao Morocco tunacheza. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji wa Simba wanakuwa na kitu kigeni sana kwenye uwanja wakienda Morocco, kwa sababu ni mashabiki ni wale wale, tofauti wa timu kwamba wao walikuwa Raja, wao watakuwa Wydad. Lakini kwa wachezaji wa Simba sidhani kama kuna kitu kigeni kwao. Yote kwa yote ni kwenda kwa tahadhari kubwa na kuiheshimu ile timu. Kwa sababu Wydad ndio mabingwa watetezi. Wachezaji wazuri, umeona wamejipanga vizuri, lakini mimi naamini kabisa kwamba safari hii timu yangu ya Simba inaingia nusu fainali.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wasife moyo. Ushindi ndio huo mmoja tumeupata, wa goli moja tumeupata, ni nafasi nzuri. Tunapiga hatua moja mbele. Leo watulie nyumbani, wamalizie sikukuu ya Idi iliyoisha, inaendelea kuisha, wakapiga pira lao la mwisho mwisho, mara bila kula bia zao sana, wakiamini kwamba mechi ijayo Morocco tunaenda kupasua vizuri tu.
Mechi ijayo Morocco mnaenda kupasua vizuri. Maneno ya AlberthoSimba.